We jamani, guys, mmeona venye nunu ya Nyako ina trend kwa mtandao, but acheni niwaambie guys, hakuna kitu huwa inaunganisha Wakenya kama video za ngono ama link nudes. Yani hakuna kitu huwa inaweza unganisha Wakenya hiyo, hata si campaign. Ah? We watu wangu, let me tell you, saa hizi I think it's the high time wanawake tujifikirie guys. So kuna huyu jamaa anaitwa Big Daddy. Huyu Big Daddy mi sijui ilifika wapi, cause let me tell you, Big Daddy ni mwanaume mwenye ako na wanawake wawili wenye kila wakati huwa wanapigana kwa mtandao. This man ako na baby mama wawili na si hao tu, yani this man, yani inasemekananga he is a cheater. Kila wakati huyu mwanaume huwa anapigana na hao wanawake wake kwa mtandao. Hata kuna siku ingine walikuwa wawili kwa nyumba moja hao wanawake, na huyu Big Daddy alikuwa anasema ati ah, huyu ndio mwanamke wangu, huyu mwingine simjui, ni mtoto tu tumezaa na yeye, but huyu ndio mwanamke halali wa ndoa na mimi. But let me tell you guys, mimi nauliza Nyako, Nyako of which of yani all people, yani Nyako alikaa chini na ile jina ya Big Daddy akamuadmire. Na guys, yani ilikuwa inaonekana kama ni mchezo. Let me tell you guys, yani mambo zingine wanawake tunafanya yani ilikuwa tu inaonekana kama ni mchezo cause kuna haka ka video kenye Nyako alikuwa amerecord akisema ati hizo towel zenye ziko hapo ameekelea hapo ni za Big Daddy. Akasema ah, Big Daddy akikuja hizi zote ni towel zenye mimi na yeye tutatumia, tutanyaduana tutanyaduana, yani mpaka che, na hizi ndizo towel zenye tutatumia. We guys, watu wanafikiria like ah, hii ni bullshit tu hii ya mambo ya mtandao. We let me tell you guys, Nyako kunyonga na Big Daddy. Sema Nyako kunyonga na Big Daddy. Guys, Big Daddy mwanaume mwenye huwa kila wakati each and every day anapigana na hao mababy mamas wake. Yani inasemekananga kuwa yeye hata ndio amewekwa. Hawa wanawake wanakuanga wamemweka. Yani huu mwanaume ni kama huwa anatumia kamote, let me tell you guys, cause hawa wanawake ni wanawake wenye wako na standard ya juu. Hawa wanawake wawili wake, ha? Mmoja anaitwa Oroch. Hawa wanawake wako na standard, na yeye mwenyewe anatakanga kuonyesha hawa wanawake kuwa yeye ako kwa maisha yao na huwa anagharamikia, but ukiangalia 90% hawa wanawake ndio huwa wanagharamikia. But let me tell you guys, huyu mwanaume mimi ni kama ako na kamote. Guys, Nyako alinyonga na Big Daddy. Video ngapi? Mbili at different times, yani siku tofauti. Na let me tell you, Nyako hakuna kitu hajui ya huyu Big Daddy. Like anajua kila kitu about awa mababy mama wake, venye huwa kila wakati yani wanasubuana kwa mtandao. And guys, mambo zingine tunaonanga ni kama tu ni crowd chase. Let me tell you guys, mambo zingine hazikuangi crowd chase. Mambo zingine yani kwa ground mambo inakuanga iko hivyo kabisa. Ha? Let me tell you, unaona Nyako video yake tuko nayo guys, video tuko nayo huko, tunaekanga vitu chafu kabisa, yani zile vitu hata ukiona wewe mwenyewe unasikia utapike, but tu unataka kuona ndio uchape stamp pa, nimeona ha? Guys, mambo zingine ni zile yani I have to see it, Ndio niamini, but si ati ni kitu nzuri. Nunu ya Nyako guys, niko nayo huko, tunaekanga at Passive TV, at Passive TV huko tunaekanga vitu chafu. Siwezi taja hiyo nini hapa cause nikitaja hao watu wa YouTube ni washenzi sana, watatoa hii video yote. Na hiyo video guys, wenye wanaosema huwezi weka hapa, we guys, siwezi weka hapa cause nikiweka hapa kuna community guidelines na nitakuwa nime violate. Nikiviolate tu hivi ka channel kangu kanaenda, yani hata haiwezi last dakika 2, yani ndio hiyo itakuwa tu imeenda. So guys, Nyako kwa ile video wakiwa na Big Daddy, acheni kwanza niwaambie, yani si kitu ya kufurahia, si kitu ya kufurahia, but I have to analyze it cause nimeiona ile video. Nyako anaonekana amevaa top ya black venye mnaona hapa kwa hii picha, ako na top ka black na ako na tuite panty ya Puma ya black, alafu anaonekana wakiongea na hiyo nini, hiyo top imefika hapa juu, Such that ati hii nini ya mtoto ya kupata mtoto na operation inaonekana. Ile mtu huwa unakatwa alafu the operation yenyewe sasa inaonekana, hiyo kidonda inaonekana venye tu alikatwa na akashonwa, inaonekana vizuri. So inaendelea, ai, Nyako anatoa suruali. Guys, mi nilikuwa nasikia ati nilitoa suruali, sikuwa najua like, yani it's true, sikuwa najua ni ukweli, yani nilikuwa naona ni kama ni uongo. So Nyako akatoa suruali. Mwanamke amenyoa vizuri, ni msafi mwanamke huu, mwanamke ni msafi guys, amenyoa tu vizuri. But sasa anaenda ahead, anapapasa papasa, anapapasa papasa kinembe guys, ah? We, but let me tell you guys, acheni niwaambie, it's very very shameful because ukiangalia kwa ile picha, kwa ile unajua inakuanga ni ile video call, mnaongea na video call alafu mnaanza kunyonga. Sasa huyu mwanaume pale juu kapicha kake, unajua kapicha kale kapale juu ka mtu mwenye sasa ako na nini na simu. Okay, mimi tuseme ni mimi na video call na wewe, kapicha kangu katakuwa pale juu kama sita touch screen kwangu, kale ka kamera kangu ndio mimi nionekane mkubwa. Sasa yeye kake kanaonekana pale juu ka ile kamera kake ka huyu mwanaume, but ya Nyako ndio iko huku chini ni kubwa. Yani Nyako anaonekana tu vizuri, yani kinembe ya Nyako inaonekana tu vizuri, iko tu pale imeachiliwa. Guys, mtaona na wenye mmeona hiyo video najua tu mtacomment hapa. Sasa kanini ako ka kamera kadogo, huu mwanaume anaitwa Big Daddy, cause hata ukiangalia tu vizuri pale utamuona tu vizuri. Ako ka kamera amekaeka emoji ndio ye mwenyewe asionekane. But guys, it's very very shameful kuona venye huyu mwanaume anajigonga kifua anasema ati niliachilia. Guys, kitu ya kwanza, this is very very risky kwa Nyako. Kitu ya kwanza, Nyako ni mwanamke mwenye ako na watoto na watoto wake wako teenage. Ukiangalia hao watoto wake, mtoto wake I think ako 14, 15 hapo, huyu anaita Robin. Ha? Nyako amelia guys, amelia akijaribu yani kuuliza why did you do that? Ulifanya hivyo kwa nini? Kujaribu kuambia watu tafadhalini. Ha? Msitume hizo video, msifanye ziende viral. But guys, anasema video ziko viral, kila mtu anataka kuona Nyako mwenye anashinda akipiga mdomo kwa mtandao, hiyo kinembe yake inakaaje? Kila mtu anataka kumuona, kila mtu anataka kujua Nyako ako aje. So mimi ukinitumia, mi natumia rafiki yangu, si mimi nawaambia nishawaekea. Pia nyinyi muone, cause nyinyi ndio mabeste wangu, nyinyi ndio watu wangu, lazima niwaekee muone. So kila mtu anatumia beste yake, beste yake, beste yake. Saizi video ya Nyako, video mbili, si moja kwanza, ni mbili, but moja saizi ndio imelink, but hiyo ingine guys inakuja. Hiyo ya pili nikiipata nitawaambia, cause nasikia hiyo ndio wazi, yani ile mambo yenye alikuwa anafanya nasikia ni mambo mabaya, but hii yenye saizi niko nayo anajipapasa papasa tu, but suruali ameitoa yote. Anajipapasa na Big Daddy wake pale. But let me tell you guys, men, it's very very sad. Huyu mwanamke amekutrust. Amekutrust kabisa, but kitu yenye unaweza give back ni kuchukua video, kumscreen record, alafu video zake unazituma kwa mtandao. Guys, it's very very, yani mtu anakupatia trust yake yote, but you went ahead to break the trust. Maybe huyu mwanamke amekaa tu pale akamuadmire huyu Big Daddy akasema oh no, I want him, yani namtaka. Yani na wewe instead yani umwambie hapana, me I can't do this, ah, siwezi. Unajua oh, it's the high time ni mrecord alafu ni muanike. Guys, it's very very sad. Kuna huyu mwanamke mwenye anaitwa Gigi Money. Huyu mwanamke ndio alitumiwa hizo video na instead, cause yani instead aongee na Nyako amwambie mi nimetumiwa video zako and what I have seen I don't like it. Ha? Sijafurahia. Yani aachilie tu. Na yeye alitumia watu wengine, na hivyo ndivyo video za Nyako zimelink kwa mtandao. We guys, tumekuwa tukiona video mingi okay zimelink kwa mtandao, but sikuwahi fikiria video ya mtu kama Nyako, mtu mwenye amekuwa akiongelelea hizi vitu kila siku, kila wakati akiuliza na ulikubali aje kunyonga na yeye kwa mtandao tu, amekuwa akiadvise watu, but yeye sasa ndio huyo. Guys, it's very very shameful. It's very shameful. I hope hizi video Hazitafikia watoto wa Nyako. Na maybe kama maybe ni mwerevu, I think it's the high time anafaa kuwa amewaambia, awaambie watoto, awaambie yani akae tu na wao, awaambie in case of anything muone video yangu ina trend mahali, yani msijali, yani it happened but it was a mistake, yani awa prepare my, cause just imagine ni kama mimi nione mtoto wangu aone video yangu ikitrend kwa mtandao nikifanya mambo kama hizo, it's very very shameful, very very shameful. Na wanaume wenye huwa mnafanya mambo kama hizi, shame on you, shame on you. Mambo zingine si za kufanyiwa na watu wenye wako na akili timamu, Mtu mzima kabisa, mtu mwenye amepewa trust. So guys, it's very sad, but guys, it's the high time pia sisi tujichunge, pia sisi yani tujiangalie, cause mambo zingine tunaenda tunafanya kwa mtandao ni mambo yenye itatucost sana kwa life yetu. Mi niliona Nyako vyenye alilia guys. Nyako alilia mpaka macho yake ikafura. Nyako mtu mwenye huwa anapiga mdomo kwa mtandao. Hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya kuona Nyako akiwa in her lowest lowest moment. Yani alikuwa anaomba tu dunia immeze. But guys, ndio tuzuie mambo kama hizi, tutafanya aje? Yeah? Just kaa pale you have to figure out utafanya nini ndio hii mambo isikuja ikakuhappen. Let me tell you guys, hii ni mambo yenye inaweza ikakupatia depression mbaya sana. Ha? Hadi kusikia nunu yako inatembea kwa mtandao, familia yako, watoto wako, watu wenye wanakuheshimu. Like okay, Nyako ni mtu siku ingine tumemuona na president, tumemuona na sorry, na former prime minister Raila Odinga, ni mtu mwenye tumemuona na kina Babu Owino, watu wakubwa, ha? But saa hizi yani ni aibu kubwa sana. So guys, achani niachie hapo. Mwenye unataka kuiona Passive TV huko tunaekanga vitu chafu, uwe mnajua hiyo jina, siwezi itaja hapa but you know ni wapi. So mahali tu mnajua kwa hizi nini zote ni wapi tu kunaweza wekwa vitu kama hizo, and then muangalie huko, alafu mtaona hiyo video yake huko. So guys, kuwe na wakati mwema, much love. I hope mnaenda mkijifunza kitu. Yani guys, mimi story zingine sikujangi tu hapa kuleta ubea, na kujanga tu at least tujaribu kujifunza, because if you don't run now, ai kitakuramba mtu wangu, kitakuramba. Nyako amekuwa pale but hajai learn. Saizi nakwambia guys, Nyako kimemlamba. It's very very shameful for her. So guys, kuwe na wakati mwema, nawapenda sana. See you in the next video. Bye bye.